Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Diva. Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuhusisha Diamond Platnumz kumfungulia shauri mahakamani mtangazaji kutoka pale Clouds Media Group, Diva Loveness Love. Sasa bwana Diva the Boss, tunashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake na Diamond Platnumz, lakini ni taarifa ambayo imekuwa ikisambaa ikisemekana kwamba imetoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pale jijini Dar es Salaam, ikimuhusisha Diamond Platnumz kumfungulia kesi, kumfungulia shauri la madai Diva the Boss pale mahakamani. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba Diamond Platnumz anamdai Diva, kwa hiyo imebidi aende pale mahakamani kumfungulia shauri. Kwa haraka haraka bado haijafahamika ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anamdai Diva, lakini taarifa imekuwa ikiandika hivyo. Kwa mujibu wa chombo kimoja cha habari hapa Tanzania, kiliweza kuweka posti moja ambayo inaonyesha kwamba ni shauri ambalo limetoka mahakamani ambalo linasomeka hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam, shauri la madai namba 44 ya mwaka 2020, Nasib Abdul Juma Isaac aka Diamond Platnumz mdai pamoja na Loveness Malinzi aka Diva mdaiwa. Kwa Loveness Malinzi Dar es Salaam kuitwa shaurini. Kwa kuwa mdai ameleta madai yake ambayo maelezo ya mdai yameelezwa katika nakala ya madai ambazo zinaweza kupatikana katika mahakama hii. Kwa hiyo unahitajiwa kuhudhuria mahakama hii binafsi au kwa wakili au mwakilishi ambaye anaruhusiwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020 saa 7 mchana. Angalia kama hukuhudhuria siku iliyotajwa hapo juu, mahakama ikithibitisha kama mmepokea kuitwa shaurini itaweza kutoa hukumu kuwa mmeshindwa. Hati hii imetolewa kwa amri yangu na chapa ya mahakama leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020. Hakimu mkazi mkuu Kisutu, Dar es Salaam. Taarifa hii ilitoka ilikuwa ni tarehe 4 mwezi huu wa 3 mwaka 2019, itakuwa ni siku ya juzi, siku ya Jumatano. Kwa hiyo ndio itakuwa ilitoka kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pale Dar es Salaam ikimuita Diva mahakamani siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 3 mwaka 2020. Wakawa wameandika kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ndio hivyo ambavyo imetuma barua ya kumuita Loveness Malinzi almaarufu kama Diva the Boss kwa ajili ya kwenda kuhudhuria. Kwa hiyo Diva ameambiwa kwamba anatakiwa aende yeye mwenyewe, akishindwa atume wakili au mwakilishi wake ambaye ataweza kwenda kusikiliza shauri hilo. Kwa hiyo Diva anatakiwa kwenda mahakamani kwa ajili ya kwenda kusikiliza shauri hilo. Hata inasema kwamba ni kesi ya madai. Diamond Platnumz ndiye aliyefungua kesi namba 44 ya mwaka 2020 ya madai pale katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Sasa ni kitu ambacho watu wamekuwa wakiwaza na wakikijadili kwa namna tofauti kwamba ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anaweza kuwa anamdai Diva. So kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake. Kama ambavyo unajua kesi inapofika mahakamani huwa inaachiwa mahakama kwa ajili ya kuja kutoa maamuzi. Sisi wengine hatupaswi kuwa labda wazungumzaji wakuu, kwa sababu kwanza hatujui ni kitu gani kimefanya mpaka wamefikishana mahakamani, ni kitu gani ambacho wanadaiana, kwa sababu tayari tumeambiwa Diamond Platnumz amefungua kesi ya madai, lakini hatujajua ni kitu gani ambacho wanamdai Diva. Kuna baadhi ya watu wakawa wanawaza, wanasema yaweza kuwa kipindi kile Diamond Platnumz alipofunguka vitu vingi kuhusu Diva, akasema kwamba Diva alikuwa anahitaji kazi Wasafi na kuna kipindi alikipeleka pale, lakini kwa upande wake hakuwa ridhaa kuweza kumruhusu kufanya kazi na Wasafi Media Group. Sasa kile ambacho labda alipeleka pale, aidha kuna malipo yalitoka, labda Wasafi kuna malipo aliyokumlipa, lakini kama angekuwa amelipwa na Wasafi au labda katika zile process za kutaka kwenda kuhamia pale kufanya kazi, kama kuna malipo yalifanyika, basi angefunguliwa kesi na Wasafi Limited, lakini anafunguliwa kesi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii itakuwa ni baina ya Diamond Platnumz na Diva. Wengine wakawa wanawaza wakasema kwamba oh, unajua Diva amekuwa akimchafua Diamond, labda anakuwa anaposti baadhi ya vitu, lakini hata kama amekuwa akiposti baadhi ya hivyo vitu, tunawaza kitu kimoja. Kwa nini kama ingekuwa labda kwa mfano watu wanavyowaza kwamba labda vile ambavyo amekuwa akiandika baadhi ya mambo ya Diamond katika mitandao na kusema kwamba oh, ni muhuni, hawezi kudate nice, maneno ambayo amekuwa akiongea Diva. Watu wakawaza wakasema kama ingekuwa ni hayo basi ingeandikwa ni kesi ya kumchafua, si ndio? Tunasema kama vile kesi ya udhalilishaji, lakini haijaandikwa hivyo, imeandikwa kesi ya madai. Kwa hiyo moja kwa moja kuna kitu ambacho kinaonekana Diva na Diamond Platnumz wamekuwa wakidaiana, labda ndio maana Diamond Platnumz akaamua kwenda mahakamani. Kwa hiyo yote ni kuachia Mahakama ndio itakayoamua. Kwa hiyo tusubiri hiyo tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, kama Diva ata attend mwenyewe mahakamani, atatuma mwakilishi au atatuma wakili wake, basi tutaweza kufahamu. Na kama atafika mahakamani, basi na imani waandishi wa habari labda wanaweza wakasogea pale tukajua kwa kupitia Diva au Diamond Platnumz mwenyewe kama ataweza kutokea, tutafahamu ni kitu gani ambacho anadaiana. Kwa upande wa Diva, yeye amekuwa akiposti kupitia Insta story yake, anasema anaenda zake kufurahi na Koffi Olomide, kwa hiyo hataki kusumbuliwa na vitu vingine. Ameandika tu vile, lakini moja kwa moja hajaeleza kwamba hataki usumbufu wa namna gani au wa kitu gani. I think sijui kuna baadhi ya media labda zimeanza kumpigia kutaka kujua, labda kumwomba interview, vitu kama hivyo, ndio maana labda ameamua kusema kwamba niko busy na Koffi Olomide, ameandika vile. Nyingine akasema kwamba jamani, naenda kula bata na Koffi, mniache kwanza. Kwa hiyo mambo ni mengi, kama ndio hivyo ambavyo unajua siku zote muda huwa hautoshi. Wacha tuone itakuwaje katika mambo ya Diva na Diamond Platnumz, tuachie mahakama. Lolote ambalo litatokea hatutosita kukujuza. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa ambaye bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakujuza taarifa zetu. Shukrani sana. Mimi naitwa Fatma. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.